Ikaanza pale, kama ambavyo hija ya Mungu ya kutuletea matumaini ilianza pale neno wa Mungu alipofanyika mwili ndani ya mwili wa Bikira Maria. Na hivyo Bikira Maria anambeba mtoto Yesu tumboni mwake, anamzaa, anamlea. Yesu anakuwa anajitambua, anaanza utume wake. Bikira Maria anaambatana na Yesu katika hayo yote. Na tukumbuke kwamba binadamu yoyote, mtu yoyote akishakuja duniani hawezi kukwepa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu hawezi kukwepa ni mateso, na jambo la pili ambalo mwanadamu hawezi kukwepa ni kifo. Kwa hivyo Yesu alishiriki. Yesu kama mtu kweli na Mungu kweli. Sasa kama mtu kweli alishiriki mateso yetu na hatimaye kifo hapo msalabani. Na Bikira Maria ni shuhuda wa hayo yote. Amehiji pamoja na Yesu katika matumaini, mateso yote aliyokutana nayo hadi kuja kushuhudia kifo cha mwanaye Yesu msalabani. Ndio maana mwinjili Yohana anatuambia na pale chini ya msalaba alikuwepo mama yake. Sasa huyu Yesu mateso yake yote aliyashiriki pamoja na mama yake, kwa sababu tangu alipozaliwa, tunasema kwamba mtu unapozaliwa ndipo unapokutana na mateso ya kwanza. Hivi mtoto akizaliwa huwa anakaa kimya au analia? Kina mama mko hapa? Analia. Akilia mama unafurahi, unasikitika? Kwa nini unafurahi? Kwamba mtoto nimezaa toto zima hili. Maana ukiona kimya kuna mawili, au mtoto bubu, hata akiwa bubu sasa atatoa sauti. Si kwamba bubu hana sauti, lakini mtoto akilia mama anafurahi kwamba kwa kweli nimezaa mtoto mzima. Pamoja uchungu wote aliokuwa nao mama wa kuzaa mtoto wote unaishia pale, kwamba mtoto amezaliwa ni mzima, nimekuwa mama. Kwa hiyo siku ya kwanza mtoto anazaliwa analia kwa sababu ya mateso, anateseka. Alikaa tumboni mwa mama yake kwenye ulimwengu mzuri ambapo alikuwa anapata hewa tofauti. Anapotoka tu anakutana na hewa tofauti, mapafu yake hayakuzoea, mwili wake haukuzoea. Ndio maana mtoto analia kwa uchungu, lakini mama anafurahi kwamba mwanangu yuko hai. Kwa hiyo mateso sisi tunaanza nayo tangu sisi tunapozaliwa pale. Kwa hiyo mama anajua mwanangu anateseka, ndio maana analia, lakini mateso yake ni furaha kwetu kwamba yuko hai. Hivi mateso ya mwanadamu ni kielezo cha uhai wake, ndio maana huwezi kukwepa. Ungali hai lazima utafanya nini? Utateseka, kuanzia moyoni, kwenye mwili. Yesu alishiriki yote hayo, mateso ya moyoni, ya mwilini. Moyoni kuna vitu utashindwa katika maisha yako, moyo wako utaumia. Kuna watu watakusaliti, marafiki zako, moyo wako utaumia. Utadanganywa, utatapeliwa, moyo wako utaumia. Kwa hiyo huwezi kukwepa yote hayo. Yesu alikutana nayo, alidanganywa, alidhulumiwa, alisalitiwa, aliuzwa na wenzake. Hayo yote Yesu alikuwa na mateso. Lakini kuna mateso ya mwilini, utaugua, utapata ajali, yote hayo ni mateso ambayo Yesu alishiriki mpaka mwisho hapo msalabani. Na hivi tunapomuona Yesu anashiriki mateso yetu ya kibinadamu, na mama yake alikuwa mtu kweli binadamu, mama naye alikuwa anajua kwamba mwanangu amesalitiwa, mwanangu watu anawafundisha, wengine wanamtukana, wengine hawakubali mafundisho yake. Alishuhudia kwamba mwanaye pia alitaka kupigwa mawe, watu walitaka haya yote Bikira Maria alikuwa anayashiriki. Ndio maana hadi mwisho Bikira Maria chini ya msalaba, Yesu anapokamilisha ubinadamu wake, anapohitimisha tuseme ubinadamu wake kwa mateso ya mwisho na kifo, Bikira Maria alikuwepo pale chini ya msalaba. Ndio maana leo sasa sisi tunapofanya hija ya msalaba katika kigango cha Nyang'oro, imeangukia siku ya Jumamosi, siku ambayo ni ya Bikira Maria, tunasema tunamwadhimisha Bikira Maria mama wa mateso, kwa sababu na yeye ameshiriki mateso ya mwanaye tangu mwanaye alipozaliwa mpaka anapoteswa na kufa hapo msalabani. Sasa kwa nini Yesu alishiriki ubinadamu wetu kwa njia ya Bikira Maria aliyemzaa?
Kwa sababu Mungu alitaka atukomboe. Adamu ambaye ni mwanadamu kweli, alipotenda dhambi, dhambi aliyoitenda Adamu, yeye mwenyewe asingeweza kulipa fidia ya dhambi yake. Zamani kabisa huko ilikuwa hivi, mtu ukifanya kosa ili umekopa, umeshindwa kulipa, unawekwa ndani ama unafanyika kuwa mtumwa wa yule mtu ambaye alikukopa hela, umeshindwa kulipa, unakuwa mtumwa. Na kama ulikopa hela nyingi sana au vitu vikubwa sana, unafanyika kuwa mtumwa wewe na mkeo na watoto wote, mnakuwa watumwa wa yule mtu ambaye mmeshindwa kulipa deni. Kwa hiyo mtahitaji mtu mwingine aje awalipie deni, aje alipe fidia. Labda mwanao afanye kazi, sasa wewe utakuja kukombolewa na mwanao. Ndio Yesu sasa, kwa kuwa Adamu alitenda dhambi, ilibidi Adamu apate mwana wa Adamu, mwanawe aje amkomboe, alipe hiyo fidia. Na ndio Yesu alikuja kulipa fidia ambayo hakuna mwingine angeweza kulipa. Na ndio maana Yesu alijiita mwana wa Adamu, kwamba amekuja kulipa fidia ya kosa la baba yake Adamu. Na sisi wote tunaitwa wana damu, maana yake wana wa Adamu. Sasa Yesu anapolipa fidia ya kosa la baba yake Adamu, anatufanya sisi wote tuwe huru, anatukomboa sisi wote, na tena anatubadilisha, anatuumba upya. Hatutaitwa tena wana wa Adamu, bali tutaitwa wana wa Mungu, kwa sababu Yesu kaka yetu mkubwa ametukomboa. Yeye ni mwana wa Mungu na sisi wadogo zake ni wana wa Mungu. Na hayo yote Yesu aliyapitia katika hali ya ubinadamu kweli, ambapo mtu lazima ashiriki mateso na hatimaye kifo chake. Sasa hapo msalabani tunapoadhimisha leo misa ya Bikira Maria mama wa mateso, na yeye Bikira Maria ambaye alikuwepo chini ya msalaba akashuhudia mateso yote ya Yesu, lakini pia Bikira Maria hapo chini ya msalaba alishuhudia mafundisho ya Yesu. Yesu akiwa msalabani hakuacha kufundisha. Alifundisha tangu akiwa na miaka 12 pale hekaluni, alipomwambia mama yake na Yosefu, kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba ilinipasa kuwepo nyumbani kwa baba yangu? Kuanzia pale Yesu alianza kufundisha. Hayo yalikuwa mafundisho. Ndio maana tunaambiwa Bikira Maria aliyaweka hayo yote wapi? Moyoni mwake, kwa sababu alikuwa mafundisho. Yesu alianza kufundisha akiwa na miaka 12. Amefundisha maisha yake yote mpaka hapo msalabani, yale maneno saba aliyoyasema. Na katika yale maneno saba aliyoyasema ndio hayo tumesikia hapo. Alimwambia mama yake, tazama mwanao. Na tangu hapo Bikira Maria akawa mama wa kanisa, kwa sababu Yohane ameambiwa tazama mama yako, na Maria ameambiwa tazama mwanao. Yohane anatuwakilisha sisi wote, analiwakilisha kanisa, kwamba kanisa sasa limepewa mama ambaye ni Bikira Maria, na Bikira Maria amepewa mwana ambaye ni kanisa, kwamba Yesu sasa Mungu mtu anakufa, lakini linabaki kanisa. Mwana wa Bikira Maria pale msalabani Yesu anakufa, lakini Bikira Maria anapewa mwana mwingine ambaye atakuwepo siku zote duniani, ambaye ni kanisa. Hivyo leo tunapoadhimisha hija ya msalaba hapa kwetu pamoja na Bikira Maria, tunamuona Bikira Maria kweli ni mshiriki wa mchakato huo wa ukombozi. Yeye sio mkombozi, lakini alishiriki mateso na akashuhudia kifo cha mwanaye pale msalabani, na ndiye mama yetu sisi katika mateso yetu, hatimaye tutakapoingia katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sasa tunachojiuliza, tunachofarijika kwamba Yohana anashuhudia kwamba Maria alivyoambiwa tazama mwanao, na yeye Yohana akaambiwa tazama mama yako. Tunaambiwa tangu wakati huo Maria akaambatana na yule mwanafunzi, maana yake akaambatana na kanisa.
Hivyo huwezi kulitenganisha kanisa na Bikira Maria. Haiwezekani kabisa kutenganisha kanisa na huyu mama. Kama ambavyo huyu mama haikuwezekana kumtenganisha yeye na mwanaye. Alikuwa naye tangu alipomzaa na mpaka anapokufa msalabani. Kwa hivi kanisa letu linapofanya maadhimisho yoyote lazima limtaje Bikira Maria. Kwenye misa lazima tumtaje Bikira Maria. Kwenye ibada zetu mbalimbali tunamtaja Bikira Maria kwamba ndiye muombezi wetu mkuu. Na leo hii katika hija kigangoni kwetu hapa tunamwadhimisha Mama Bikira Maria, mama wa mateso. Hata tungesema mama wa kanisa, ni kitu kile kile. Hivyo basi katika hija hii tusimsahau Mama Bikira Maria. Naamini kabisa wengi wetu tumekuja kuhiji kwenye msalaba huu pamoja na yote tunayomwambia Yesu hapo msalabani. Yaliyo mengi tunayomwambia ni yale ambayo ni ya uchungu tulionayo katika maisha yetu, pengine kuliko kumshukuru katika yale tuliyofaulu katika maisha yetu. Tunamueleza zaidi ya uchungu, kwa sababu katika uhalisia wetu wa kibinadamu uchungu unabaki zaidi kuliko furaha. Uchungu unajieleza zaidi katika maisha yetu kuliko furaha. Kwa hivi tunakuja hapa kumweleza Yesu machungu yetu yote, lakini pia kumshukuru kwamba pengine katika machungu mbalimbali, magumu mbalimbali, changamoto mbalimbali tulizokutana nazo ziliisha kwa sababu Mungu alitusaidia. Tunakuja pia kumshukuru. Kwa hivi ndugu zangu, hija yetu ya matumaini inajionesha sio tu katika sisi kuondolewa dhambi zetu, sio katika sisi kupata neema za Mungu, bali hata sisi katika kuona nguvu ya Mungu alipojionesha tulipokuwa na matatizo, tulipokuwa na changamoto, tulipokuwa na mahangaiko mbalimbali, kama alivyokuwa Bikira Maria. Ni wazi kwamba Bikira Maria hapo chini ya msalaba alikuwa anasikitika na uchungu mkubwa, lakini alijua vema kwamba mwisho kuna utukufu, kwamba Yesu atakufa, atazikwa, lakini atafufuka, kwa sababu tangu alipopashwa habari aliambiwa kwamba huyu amekuja kuwakomboa watu kutoka katika dhambi zao, kwa hiyo kuwafikisha watu mbinguni. Ndugu zangu, hija ya msalaba iache alama katika maisha yetu. Tuungame dhambi zetu, tuhakikishe kwamba katika hija hii tunaungama dhambi. Tulio mbali kwenye sakramenti turudi kwenye sakramenti. Tulio na vikwazo tuviondoe hivyo vikwazo, kwa sababu mtu yoyote ambaye ana vikwazo vya sakramenti, uwezo wa kuondoa hivyo vikwazo anao. Ni swala la kuamua yeye mwenyewe, aamue, kwa sababu hakuna kikwazo ambacho wewe kitakushinda, kwa sababu vikwazo vyote ulivyonavyo wewe vya sakramenti ni wewe mwenyewe umejiwekea hivyo vikwazo. Kwa hiyo leo umepewa fursa ya kuondoa vikwazo kwa kuungama dhambi zako, kwa kukubali kurudi katika sakramenti, kwa sababu Yesu hajafa bure mbele hapo msalabani. Machozi ya Bikira Maria hayakuwa bure pale chini ya msalaba, na ndio maana Yesu alifarijika sana akiwa msalabani alipomuona mama yake. Hapo Injili ya Yohana inatueleza vizuri kwamba Yesu alipomuona mama yake pale na mwanafunzi aliyempenda, na sisi wote ndio wanafunzi ambao Yesu aliyetupenda, manake tumebatizwa katika jina lake. Yesu alifarijika kwamba kumbe katika mateso haya, mahangaiko haya, katika aibu yote hii, dhihaka hii, mama yangu pia yupo. Katika dhihaka hii, mateso haya, kumbe hata mwanafunzi naye mpenda yupo. Kwa hivyo wewe ona kabisa kwamba hapa chini ya msalaba unapokuja, Bikira Maria yupo, na wewe ambaye ni mwanafunzi uliyependwa na Yesu upo, unamfariji Yesu kwa kusema kwamba sasa lazima nibadilishe maisha yangu, niviondoe vikwazo, niende kwa wanaohusika waniondolee vikwazo, ili nirudi katika kanisa, niwe kweli mwana ambaye Yesu amempenda, niwe mwanafunzi ambaye amependwa na Yesu. Yesu tayari anakupenda hata katika dhambi zako, lakini sasa unapopendwa lazima upendeke, si ndio jamani?
Yesu anakupenda wewe, haijalishi una dhambi kubwa kiasi gani. Yesu anakupenda kama ulivyo, si amekukomboa. Lakini sasa hata wewe lazima ujiulize, jamani, hivi kupendwa kote huku nakopendwa mimi mwenyewe nachukua hatua gani? Basi niondokane na yale yote ambayo Yesu hayapendi, anayachukia. Lazima uguswe. Hivi kipi kikubwa katika kuishi na watu? Mtu ambaye anakuambia kila siku nakupenda, unafurahi ufurahi? Mtu akikwambia nakupenda, unafurahi au ufurahi? Unafurahi. Kama uamini, mwambie jirani yako nakupenda, uone utaona meno yake. Umeona? Lakini pia mtu ambaye hakwambii nakupenda, lakini daima ni mwema kwako. Hakwambii, hajawahi kukwambia nakupenda, lakini anakusalimia akikuona, akikuona anafurahi. Ukiwa una shida anakuja, ukiwa na furaha anakuja, anakutendea mema. Huyo anakupenda akupenda? Anakupenda. Sasa anayekupenda zaidi yupi? Anayekwambia nakupenda anaishia hapo hapo, au yule ambaye anakutendea wema? Sasa Yesu hapa ametutendea wema huu jamani. Wema mkubwa kuliko huu, amekufa kwa ajili yetu. Hata kama hapo msalabani hajasema nakupenda, lakini amesema Baba wasamee hawa. Ametusamee dhambi zetu, ametutendea jambo jema kuliko jambo lolote. Kwa nini na sisi tusijibu huo upendo kwa kubadilika, kwa kufanya yale yote ambayo yeye ameyafundisha mwanzo hadi hapo ameendelea kufundisha? Hija yetu ya msalaba isiishie tu kwa kupiga vigelegele na kudua na kukesha. Mkesha wetu uwe kweli mkesha wa kutubadilisha, uwe mkesha wa sadaka. Na Mama Bikira Maria muombezi wetu mkuu anatuombea. Na Yesu Kristo kama alivyosema msalabani, mama tazama mwanao, ndivyo leo anamwambia Bikira Maria, tazama mwanao. Kama ambavyo Yesu alifarijika kumwona mwanaye mwanafunzi aliyempenda, Yesu leo anapotuona sisi anafarijika kwa sababu sisi wote ni wanafunzi wake wapendwa. Tusiache kumwomba Mama Bikira Maria daima katika maisha yetu. Yeye ndio mwombezi wetu mkuu. Yeye alishiriki mateso ya Yesu, alishuhudia kifo cha Yesu msalabani, na sisi basi tuendelee kutambua thamani ya mateso ya Yesu, thamani ya mateso yetu tukiwaunganisha na Yesu, tukitambua kwamba Bikira Maria daima ni mwombezi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa tupeleke maombi yetu kwa Yesu msalabani, tukitambua msalaba kwamba ndio tambulisho wetu, na Bikira Maria aliyekuwa chini ya msalaba ndiye mwombezi wetu mkuu. Bwana wetu Yesu Kristo amemtolea Baba yetu wa mbinguni maisha yake msalabani ili sisi tupone, ili sisi tupatanishwe naye. Tumuombe Baba wa huruma atujalie haya tunayoyaomba.
Msalaba utukumbushe